Mambo vipi? Tanzania tumebarikiwa na rasilimali mbalimbali, na leo nipo huku milimani, nipo maeneo ya milimani, niko najivunia rasilimali za Tanzania. Ni mlima juu ya mlima, rasilimali za Tanzania. Utalii unaweza kufanya maeneo mengi sana ukiwa Tanzania, maeneo kama haya yenye vitu tofauti tofauti inaweza kukufanya wewe kuweza kujisikia mtu wa tofauti. Inapendeza sana ambapo ukiwa unatembelea mazingira ya asili, mazingira ya asili kama haya unavyoona, milima tofauti tofauti. Pale ukiona milima tofauti tofauti kidogo unakuwa unafurahia mandhari. Huu ndio unaitwa utalii wa ndani. Ndugu mtazamaji, kama ungependa kufika katika eneo hili niliyopo mimi, hili eneo nipo mlimani kabisa, mlimani kabisa mwa ziwa Victoria. Kama unavyoona ziwa Victoria unavyoliona kwa chini kule, ni maeneo moja, ni maeneo yanapatikana maeneo ya Mugeza. Mugeza kuna vitu fulani vinapatikana ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine. Hapa ni mkoa Kagera, manispaa ya Bukoba, sehemu inaitwa Mugeza. Huku Mugeza kuna moja ya shule kongwe inayojulikana kwa muda mrefu kama Mugeza Mseto. Kuna shule ya viziwi, albino, watu wasiokuwa waliopoteza viungo vyao, hasa watoto. Kwa hiyo hiyo shule ipo huku maeneo ya Mugeza. Kwa hiyo ukija maeneo haya unaweza kwanza kufika katika kupata nafasi ya kwenda kuitembelea ile shule yenyewe ya Mugeza, ukaweza kuachia chochote wale watoto ama kuweza kukaa nao mkaweza kufarijiana, ila pia unaweza kuja kutembelea maeneo mazuri kama haya. Hapo ukifika pale kwenye Mugeza, shule ya Mugeza Mseto, ukiwa unatoka unashuka kwa chini kidogo, unakuja kutembelea maeneo kama haya kidogo, najua unaweza kufurahi sana, unaweza kufurahi sana mpenzi mtazamaji. Huu ndo naitwa utalii wa ndani, sio mpaka waje wazungu jamani. Hata wewe mwenyewe unaweza kujifanyia utalii ukatembelea mawe mazuri kama haya, kama unavyoona, kama unavyoona. Nimeambiwa na mwenyeji wangu kwamba pia moja ya shughuli ambayo wanaifanya wakazi wa huku ni wafugaji, ni wafugaji wa ng'ombe pamoja na mbuzi, kwa maana kama hali ya kijani unaiona ipo kubwa sana. Kwa hiyo hata wale wafugaji ni rahisi kuweza kupata, ni rahisi kwa mifugo yao kuweza kupata yale mazao ya kutosha. Kama unavyoona hapa nyuma yangu kuna ng'ombe wamenenepa kweli kweli, kwa sababu wanakula majani yaliyokuwa na virutubishi. Majani ya huku kwa kweli it's green. It's so green. Namuona huyu hapo ng'ombe lazima anenepe yani. Kwa hiyo ni fursa pia kama wewe upo maeneo ya Bukoba mjini ama uko nje ya mkoa huu ungetamani kuja kutembelea maeneo haya, tunakukaribisha sana. Ila ningekuomba fika kwanza kwenye shule ya Mugeza Mseto, waone wale vijana, waachie chochote, maana kuna maarbino, kuna walemavu wa viungo mbalimbali, kuna viziwi, wafike wale watoto wafariji. Wafariji. Baada ya hapo njoo tembelee maeneo kama haya yenye mandhari nzuri kabisa ya asili. Tukutane siku nyingine. Ni mimi Hakim, kwa heri.